Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tuko day 14 of Ramadan, mashallah. Na kwa leo tulianza kufanya biriani. Leo ilikuwa ni Ijumaa. So Ijumaa ya leo tuliitamania biriani, na hapa rojo la biriani liko linachemka. Tushachanganya kila kitu, bado tu kitunguu na viazi. Tunasubiri vi reduce kidogo ndo tuweke vitunguu vyetu pamoja na viazi. Inshallah, kama kabla huja subscribe kwenye channel yangu, please make sure una subscribe na unapatia video hii ni thumbs up, mashallah. Na kwa hapa nilikuwa nimefinika wali, lakini nafungua tu ili niweze kuwaonyesha, kisha niregeshe niufinike wali usonone. Huo ulikuwa ni wali wa biriani. Na hapa tulikuwa tunafanya katlesi, mashallah. Katlesi hizi zilikuwa za mchanganyiko wa kuku. Huu ni mchanganyiko wa kuku pamoja na cheese, tumegretia kwa ndani, mashallah. So kama kawaida yetu sisi kiasi chetu cha katlesi huwa tunafanya kile kiasi cha kachori, alafu tunatia stuffed meat yetu kwa ndani. Basi tunaviringa hivyo, tunakifunga funga vizuri. Una make sure haipasuki, kwa sababu ikipasuka tu wakati wa kuchoma kwenye mafuta itakupiga chenga. So una make sure kiduara chako kiko vizuri na imeshikana vizuri, ni kiasi chako kio kimeshikana all round, mashallah. Tutafanya hivyo same same process kwa viazi vyetu vote, tutaweka na hiyo chicken kwa ndani. Na kwa hapa kwa tumeshaanza kuchoma choma, hapo sambusa ziko on the way pamoja na spring rolls. Na kwa hapa tumeshaweka matayarisho yetu ya katlesi, na katlesi zenyewe baada ya kuchoma zinafanana hivi, mashallah. Na kwa upande mwingine tulikuwa tuko tunakaanga tambi. Hizi zilikuwa ni tambi za kukaanga, zile tambi za dessert ambazo huwa wet, na recipe ya hizi tambi za dessert hapa kwenye YouTube iko, nimeshaiweka, unaweza ukaifungua ukaweza ukaangalia, mashallah. Unaona vile zinafanana tambi zenyewe zinakuwa kama hivyo, tambi za dessert, mashallah, very nice. Hizi ni tambi za condensed, sweetened condensed milk, ni nzuri sana, zinashuka sana wakati wa iftar. Na kwa upande huu tulikuwa tumeshakata kata mahamri. Kwa leo pia tulikuwa tunafanyia mahamri kwa iftari yetu, na mahamri yako yanachomeka, mashallah. Na kwa hapa sasa biriani yetu unaona vile ilishakauka, liko zuri. Na inshallah kama mnataka recipe ya hili biriani, please tukutane kwenye comment section, utaniandikia na inshallah nitafanya bidii niwaletee recipe ya hili biriani. Naona vile lilivyo mwanzo, hasa wali wake huwa uko mmoja mmoja kando kando, na rojo lake kama linavyoliona liko kavu, mashallah, halina mafuta mingi. Na kwa leo vyakula vyetu tulifanya mahamri, tulikuwa na hizi katlesi, mashallah, katlesi nzuri, na pia tulifanya sambusa, na kwa kitu cha tamu tulifanya tambi, na kwa hapo kando tulikuwa na spring rolls zilibaki kidogo, so tukazichomea leo, mashallah. Na hizi ndo tambi zetu, na unaona vile zilivyo tambi za condensed milk. Na hapa hapa recipe iko, tufungue tu tuiangalie na sisi wenyewe tuweze kujipikia majumbani kwetu inshallah. Na hichi ndo kibiriani chetu, huo ndo ni huo wali, mashallah. Na hili hapa ni hilo rojo, naona vile rojo lilivyo, halina mafuta mingi sana, ni si rojo la kukinaisha. Je, niwaoneshe wali tena. Naona vile ulivyo umeshambuka, mashallah, mmoja mmoja, na mchele umenyooka nyoka, mashallah. Na kwa snacks zetu ama kwa biriani tulilia na pilipili. Hii ilikuwa ni pilipili ya papa, na huu ulikuwa ni ukwaju. Ukwaju tulilia kwa snacks zetu. Na kwa kawaida yetu tulikuwa na juice, kahawa pamoja na chai. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please make sure una subscribe na unapatia video hii ni thumbs up. Karibu.